Huyu mwanamke muda wote ananukia uturi, sauti yake ni mithili ya Global Radio, mie msikilizaji naisikiliza vizuri.
Mhm.
Wahi ulishushwa kabla kuumbwa kwake, faragha ilihitajika kwenye usanifu wa maumbile yake. Huyu mwanamke amekidhi kwenye vyote vigezo, maana mbarikiwa sanaa, utamaduni na michezo. Kiukweli nampenda nazimika, mie bubu wa mapenzi la kwake naitika. She's so cute like a beautiful flowers in the garden. So Kilimanjaro kileleni namfikisha paka Sweden. She's face is danger zone, your shape kibiolojia tunaita chromosome. Siwafichi huyu mtoto nikimkosa ntalia, na alivyoshape wa mapishi mpaka maji ya bichi anapikia. Je, mnajua kwa nini namsifia? Sasa nisikilizeni tena mkae kwa kutulia. Niko kitandani mtoto anapika mapenzi. Nakula na shiba na vimbilo kutembea siwezi. Nyanda za chenza ndo za kilipsi, kiuno fulani akihitaji grisi milioni 7,800 kwa siku na mmisi. Najihisi mwanaume wa kwanza duniani mrembo kama yeye kumiliki. Na nikimchocha analia. Mwendo wake wa madaha mithili ya twiga wa Tanzania. Chuma bahari kitanda mtumbwi mawimbi na yakata kwa kasia ni mpaka Tanzania. Bureau of Standard wamethibitisha kwamba huyu binti ana hadhi ya dunia. Penzi simpinusu kama Sekela. Kila mechi na mkamia Tanzania Prisons aka wajelajela. Na mbanua na mbanika kama barbecue. Penzi silianiki nalificha kama vesi za FDQ. Tafsiri anampenda ni kwamba nimezama katika bahari ya penzi lake nimetokomea. Na niroge paka risasi nione maji kama chifu Kinjikitile Ngwale wasongea. Na vifyefe sivitaki.
We.
Namtaka yeye mrembo mwenye utamu asikie mrahisi. Hadhi yake basmati. Nyama zake zimepangiliwa kwa mafungu mishkaki.
We.
Kama moyo wake jumba bovu asihofu, mimi ni mkandarasi nitakarabati.
We. Oh, hizo mechi ngumu zote.
Yaani wewe ushaambiwa anakamia na wewe tena.